Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kumpa hima na kumpa nguvu gavana wetu wa Mombasa kuweza kusimama kidete na kwa moyo mmoja kukataza munkari kama huu. Na yeye alhamdulillah amefuata moja katika amri ya dini ya Uislamu, kwa sababu Mtume wa sallam atuambia man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi, yeyote ambaye ataona mambo munkar, munkar ni jambo chafu, ikiwa anaweza kulizuia kwa mkono azuie kwa mkono, ikiwa hawezi basi fabilisani, atumie ulimi wake. Ndio baadhi ya mashekhe, baadhi ya wanaharakati wanatumia ulimi kuweza kuzuia au kukataza jambo kama hili. Mwisho ni kwamba mtu kama hawezi kwa mkono, hawezi kwa ulimi, basi achukie kwa jambo kama lile. Kwa hiyo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alimempa gavana wetu uwezo huo wa kuweza kulizuia kwa mkono jambo hili ambalo kwamba la muguka, ambalo limeharibu majumba yetu, limeharibu vijana, majumba yamekosa waume katika majumba. Sisi ambao tunaoshughulika na mambo ya jamii au na haswa katika kusuluhisha katika mambo ya nyumba, wanawake wengi wanakuja na kulalamika kwamba mume sehemu kumelala kabla ya mume kulala. Kwa hiyo haya ni matatizo na yote yametokana kwa sababu wale wataalamu wa kuonesha kwamba miti kama hii ni mibaya, ambao kuna vitu viwili viko ndani yake, cathinone na cathinol, ambazo hizo wenyewe wamesema kwamba vimekatazwa na ulimwengu mzima kwamba ni haramu kutumika, na wamethibitisha kwamba vitu hivi vio katika mti huu wa muguka. Kwa hiyo tunamshukuru na tumwambia gavana wetu kwamba hatuko nyuma yake, tuko bega na bega kuweza kupambana na munkari wa aina yoyote. Sisi kama wananchi wa jimbo la Mombasa, bila ya dini, bila ya rangi, bila chochote, sote ni Wakenya na sote tukiwa ni wananchi ambao twaona vibaya na twasikitika kwa namna ambavyo umma unavyoharibika kwa sababu ya miti kama hii. Na vile vile tunaona kwamba gavana mwenzake amechukua hatua kama hiyo, naye pia tumpongeza kwa yeye kuona kwamba ameona na watu wake nao pia vile vile wanaharibika na miti kama hii, naye akabana. Kwa hiyo tuomba na magavana wengine Lamu, Taita Taveta, Tana River, kila mmoja waweze kusimama jambo kama hili, kwamba hili haliwaathiri Waislamu peke yake, ni jamii yote ambayo tunaishi katika. Ukipiga research utaona kwamba tutajua takriban percentage kubwa ni Waislamu, lakini pia wako ambao kwamba Waislamu wanatumia vitu kama hivi. Kwa hivyo tusimame kidete, kama tulivyoambiwa kwamba watu wamesimama kutaka kupeleka mahakamani kwenda kupinga jambo kama hili, na sisi wananchi wa Mombasa kwa ujumla wetu tusimame, na tukiwaambia mawakili ambao wako hapa wasimame na gavana wetu kuweza kulipinga au kumsimamia lau itapelekwa kesi katika mahakama, kuweza kupambana nalo na kutoa zile sababu ambazo kwamba zinafanya mpaka gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir kuweza kulipinga jambo kama hili. Na tuwaambia wale ambao wanavuna mmea huu, tumeona kwamba wanawake wa Kajiado wamejitokeza wakenda wakachoma kabisa mshamba ambalo ni eka 10 la muguka, wakenda wakalichoma wakakata. Kwa hiyo na sisi huku pia na sisi tusikubali tunapoona anapouzwa, maadam jambo ambalo kwamba limezuiliwa, basi ina maana kwamba na sisi tuweza huwezi kutumia kwa mkono, lakini peleka taarifa kwa wale wahusika waweze kulizuia jambo kama hili ambalo kwamba limeharibu umma wetu. Wale ambao wanatoa matusi kuwatukana viongozi wetu, mtukana kwamba gavana amemtukana mama Zamzam ambaye kwamba huyu si Makerele sio anaitwa nani, yeye ametoa matusi ambayo twamshauri mama yetu wa kaunti, ikiwezekana aende akamshtaki huyu bwana kwa kumharibia jina, kwa sababu ikiwa yeye amesema kwamba mama Zamzam anauza madawa, basi ana uwezo wa kutoa ithbati au kithibitisho au kidhibiti au kweli kuonesha kwamba mama Zamzam anauza Madawa ya kulevya na ampeleke mahakamani ashtakiwe. Na sisi pia si kwamba tumepiga mgokaa kwamba tunaunga mkono unga, hatuungi ulevi wa aina yoyote katika jamii, si ya pwani tu, ya Kenya nzima. Tunataka pia serikali kuu iangalie mti kama huu na sehemu nyingine zote nazo pia zipigwe marufuku, kwa sababu hawa ni wananchi ambao kwamba wanaumia, na wao serikali ndio ambao kwamba wanaosimamia wananchi kama hawa. Kwa hiyo maadamu imepigwa marufuku kwa sababu inatumiwa sana na sehemu nyingine yote, iwe ni county za county government zimepiga marufuku, na pia national government na iweze kupiga marufuku. Na tumuomba kama tulivyowaambia kwamba tumuomba kwamba waziri wa usalama wa ndani na wenye kuchunguza basi waweze wamfuate yule bwana atoe kithibitisho kwamba Mama Zamzam auza unga ashtakiwe, na kama hana basi ashtakiwe hiyo kwa kuweza kumharibia jina kiongozi huyu ambao amesimama kidete kuweza kutetea maradhi ambao na janga, kwa sababu ni janga ambao limeingia katika sehemu yetu ya pwani kwa ujumla, japo Mombasa ndio wanaopata faida nyingi sana katika Mombasa, kwa sababu Kwale walipiga marufuku, lakini hakutoka serikali mbili zikaja Mombasa, za Embu na Meru, kwa sababu akija gavana na akija na ma MC wake, ile serikali kamili. Kwa hiyo imekuja serikali mbili kutetea mmea kama huu. Ikiwa wao faidika kwa kusomesha watoto wao, sisi watoto wetu wanaumia na kuharibika kiafya. Kwa hivyo natuhimiza vijana hawa ambao wamepata nusra kama hii, basi waweze kujitoa na waweze kujishughulisha kuweza kufanya mambo ambayo yatawasaidia katika maisha yao. Kuhusiana na walivyosema ya kwamba ikiwa hatuondosha bani hii ya mama Muguka kwamba 2027 kiti hatokiona, tunawaambia kwamba anayepeana utawala ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye anayempa mtu na Mwenyezi Mungu ndiye anayemkosesha mtu. Ikiwa Mwenyezi Mungu hataka hata wakasema watu wote atapata, na ikiwa Mwenyezi Mungu hataki hata wakasema watu wote kumpatia hawezi kupata. Kwa hivyo wasitutishe kwamba hawatompa 2027 ugavana ndugu yetu gavana wetu Abdulswamad Shariff Nassir. Huo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hakupata utajua ni Mwenyezi Mungu, na ikiwa amepata utajua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni kwamba jambo hili limefanywa na tunaunga mkono Waislamu na wasoko Waislamu, kwa sababu sote tumeathirika na janga kama hili. Tuwe pamoja, tumuunge mkono kwa hali na mali na dhati ndugu yetu gavana wetu wa Mombasa na magavana wengine wao ambao wamebani kama hili, nao pia tuwaunge mkono kwa sababu wameondoa munkar katika jamii yetu ya pwani kwa ujumla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.